Umefurahi au una wewe upo kwenye ushindi wa bahati?
Mimi nimefurahi, lakini kufurahi kwangu mimi sijapendezwa na ushindi wa leo. Ujue mimi hapa ni mshabiki ambaye kila siku nakuja Taifa na nakaa pale VIP B na hao wote ndio wanangu. Sawa. Tulitegemea sisi ule mpira ambao kwanza kuna Mgunda na kuna kocha mpya. Tulitegemea mabadiliko zaidi. Umeona, kwa sababu Mgunda tushamzoea. Umeona, lakini tulitegemea mabadiliko mengine kwa kocha huyu mwingine, lakini tuliyoyategemea sio yale yaliyotokea.
Wewe hujaona chochote kwa kocha mpya?
Sijaona chochote yani. Yani niseme tu yani juhudi za wachezaji au ni juhudi tu za Mungu mwenyewe kusema leo kupata matokeo. Kiundani timu imecheza, lakini imecheza chini ya kiwango, na pia kocha alipokuja kututolea hesabu ya Chama ndo ametuua kabisa. Na sio sisi tu mashabiki, mpaka wachezaji wenyewe wanamjua Chama nao ambao wanacheza nao pia wamehuzunika. Umeona kama Saido Simba mechi ya pili ndo anachezea Simba. Lakini Saido anamjua Chama vizuri. Leo Chama anatoka, Saido mwenyewe alishika kichwa akamwambia kocha, wai, kwa nini unamtoa Chama? Umeona kocha haelewi tu, anamwambia wewe nenda kaendelee. Umeona nyapati yani ile nani hesabu ya Sako sijaiponda, ni hesabu nzuri. Lakini bora hata angetoka ile ile tu Kiombo na Jeni Boko, kwa sababu tokea sasa hivi mimi naifuatia Simba mwaka huu wa pili magoli yanafungwa na viungo. Umeona? Tuseme sasa hivi ukiangalia kwamba Simba hata kama wakiingia viungo Simba inapata matokeo. Umeona? Ila mimi simpondi kocha, ila kwa hesabu aliyoifanya leo ametumiza sisi mashabiki. Umeona? Kama akiendelea hivi, yani kama akiendelea hivi, bora tu kocha aondoke atuachie tu Simba yetu na tubaki na chama yetu na Mgunda.
Kocha aondoke amwachie Chama. Wewe unasemaje?
Yani pointi ya msingi ikoje? Mzungu alivyotua ilikuwa Mgunda anaagwa. Hao watu wawili wakikaa sehemu moja, haya matokeo haya yatakuwa hivi hivi kila siku. Achia mmoja, baki na mmoja. Hao wote ni walimu wenye leseni, kila mtu ni kocha mkuu. Kwa timu za Afrika zina figisu, lazima Mgunda aende, mzungu abaki.
Kwa hiyo Mgunda anamchomesha mwenzie?
Sio tu hivyo, wachezaji, una mtu alishamzoea Mgunda, ndo baba yake, ndo kila kitu. Wachezaji wa Afrika majungu yapo, lazima Mgunda aondoke, mzungu afanye kazi.
Bwana, tukibaki sasa kwenye mchezo wenyewe, wewe umekufurahisha kwa namna moja nyingine au umekufanya unaondoka na huzuni?
Yani
Yaani umekufurahisha au unahuzunika?
hamna huzuni kwenye pointi tatu. Yaani pointi tatu siku zote ndo lengo.
Ila hujafurahishwa na mechi.
Ila kwa mara ya kwanza tunapata pointi tatu huku tunaombea mpira uishe.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi kwamba umeshinda lakini sio kwa furaha.
Furaha vipi yani? Pointi tatu unakosa furaha? Yaani furaha ipo, sema tu game haikuwa upande wetu. Kama Mbeya City wangeendelea kupush walikuwa wanaweza kupata pointi tatu.
Shukrani sana.
Haina shida.